Apewe sifa. Yeah. Inawezekana. Hakuna jambo kwa Mungu haiwezekani. Hiyo ni Isaya 43 mstari wa 15. Sasa na tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa. Katika mkono wangu mimi nitatenda kazi, naye nani awezaye kuizuia? Nami nitatenda kazi katika mkono wangu. Nataka unielewe, katika mkono wangu mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuzuia? Kuizuia. That is a question mark. Hiyo mstari. Kati ndani yangu nitatenda kazi, yaani ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo akiwa ndani yetu, kuna kazi itatendeka, na tunaulizwa ni nani anayeweza kuizuia. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna yeyote anaweza kuzuia kazi ambayo Bwana ameanzisha ndani yako, unless umpe nafasi. Sema amen. Ubaye kupea shetani nafasi yoyote, kwa sababu Yesu ni Bwana, atakusaidia, atakuonekania. Mstari wa 14, Bwana mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa wakimbizi, nao Wakaldayo katika merikebu za walizozifurahia. Mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. 15 tuambia mtakatifu wa Israeli, muumba wa wetu, mfalme wa Israeli, muumba wetu na mkombozi. Kwa hivyo yeye ndiye aliyetuumba na ndiye mkombozi, muumba wa Israeli, mfalme wetu, hakuna mwingine. Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, anayefanya njia baharini, mahali pa kupita penye nguvu. Kwa hivyo Mungu ndiye atafanya kazi mahali unaona unalemewa. Hata kama unafika mahali au unasikia udhaifu, jipe.